Muda mimi ninao, na mpaka nimetoka nyumbani kuja hapa ni kumaanisha kwamba muda ninao. Naomba unielezee ni kwa sababu gani kila tukikutana unaniita shemeji?
Kiukweli mimi nilikuwa ni kipenzi cha dadako Mishi, na nimeishi pale nyumbani kwenu kwa muda mrefu mpaka dadako aliposhika ujauzito.
Unamaanisha ulikuwa unakaa kwetu?
Ndio,
Mimi unanijua?
ndio, wewe nakufahamu.
Yaani aya, naomba uniambie ni kitu gani kilichokuondoa nyumbani?
Kiukweli, acha tu nikueleze. Mara ya kwanza dadako alinifuata na kunieleza kuwa ni mjamzito. Nilifurahia, lakini nilipata wasiwasi kutokana nilikuwa nafanya kibarua changu pale nyumbani kwenu. Kwa hiyo nikahofia kupoteza kazi yangu.
Mimi niko serious ujue. Kuna kitu nataka nikwambie, Dave.
Kitu gani hicho?
Sawa. Dave, unajua mimi ni mjamzito.
Wasema kweli? Ah, hey. Oh. Asante Mungu. Ni kweli au unanitania? Maana wewe utani wako mimi sipendi jue.
Kweli unaenda kuwa baba ujue.
Ah, lakini mimi nafanya kazi hapa kwenu. Itakuwaje kama baba akijua kuhusu ujauzito wako?
Basi Dave ushaanza.
Sio kama nimeshaanza. Tambua mimi nafanya kazi. Huoni kama nitapoteza kibarua changu?
Sikiliza. Mimi swala la baba wewe niachie mimi. Sawa. Hata usiwe na wasiwasi. Tazungumza naye vizuri, naamini babangu ni mwelewa na atatuelewa tu. Hakuna atakayekufukuza kazi wala nini.
Sawa, wewe nipe moyo tu afu kanikataa bana.
Nasema unaogopa nini?
Mtoto wangu atafanana na mimi sio wewe.
Unataka kuniambia dada Mishi ana mtoto?
Hapana. Alipata ujauzito. Na pia ilichukua ugumu sana kwenda kumueleza babako. Nilihofu. Ila nilishangaa babako alivyoipokea kwa furaha.
Baba, kwanza naomba samahani kwa ile ambayo nitaenda kulizungumza.
Mishi mwanangu, samani ya nini? Au Devi kakuuzi? Namuona kakako mpole.
Hapana, wala Devi hana shida, ila baba, naomba tu niahidi kwamba hautomfukuza kazi.
Devi kijana wetu mzuri, anafanya kazi vizuri, nifukuzie nini? Wewe ongea tu mwanangu Mishi.
Mimi ni mjamzito,
Mjamzito?
lakini mhusika wa ujauzito ni Devi.
Hongera sana. Tena sana.
Ndio. Unajisikiaje?
Wewe acha tu. Wengine tuwajisikia bado.
Homa sio homa, presha sio presha, tumbo kuwaka moto. Na kwa sababu kwa mbali kwa nasikia. Beba mizigo yako na sikuona kaondoka. Huwezi kuamini. Wewe umeona kabisa baba pale kubadilika, nikasema leo.
Amna, sema mimi najua mzee wangu. Nilijua kabisa hawezi kufanya kitu kibaya tofauti.
We, na hata tuliposhaanza kubadilika sura yani kabisa uoga ushakuingia.
Yeah. Uoga kawaida.
Acha kako.
Ndio hivyo.
Sasa nitaingia kwanza kazini, baadaye tutaonana.
Wow.
Najua si nishakuwa wako jamani, muda wote naweza nikafika hapa. Shida ya nini eh? Nitakuja.
Bye.
Bye.
Bye. Nakupenda.
Kama baba alifurahia, inamaanisha kwamba jambo lilikuwa la heri. Aya, mtoto yuko wapi?
Ilinishangaza sana baada ya kumsikia babako akiongea na simu kwamba anajikomboa yeye ili mwanangu afe.
Ndugu yangu, nimegomboka. Mwanangu mjamzito. Nilikuwa nawaza. Hey. Ah.
Yaani inamaanisha furaha yake ni kwamba alifurahia baba yangu kupata mrithi, kwa sababu baba yangu umri umeenda. Kwa hiyo alivyosikia mwanae ana ujauzito akafurahi, ingali angepata mrithi wake.
Hii hakunishangaza sana. Hii ilinishangaza baada ya kuzungumza na Suzi.
Una maana gani kusema hivyo?
Hivi mbona niangalie hivyo? Hivi unajua mtu amepata bahati sana. Huwezi kuamini Misha na mimba yangu. Na cha ajabu sasa, tumetoka kuzungumza na mzee wake. Hajaonyesha kuchukia kabisa, hadi amefurahia hili swala kabisa. Huoni kama ni bahati?
Wewe unaona hiyo ni bahati au ni mkosi?
Yaani Waswahili na maneno ndio mlivyo. Ah, endelee hivyo hivyo kunidharau. Utakuja kunishukuru baada ushaona hapa nakuja kuwa mmoja katika familia unaanza kunionea wivu. Kaa nalo.
Haya matatizo kweli haya. Timu moja ya familia.
Hapo ndipo nilipopata wasiwasi. Na nikaamua kumfuata mzee wa karibu sana na baba yako. Ndio mpaka kufanikisha kujua ukweli.
Ni ukweli gani huo ambao unao?
Naombeni mpokee kafara yangu. Ujauzito alibeba mwanangu. Najua nitapunguza deni langu. Naomba niongezeni utajiri kama mlivyonieleza.
Hapo ndipo nilipogombana na baba yako na nikaamua kuondoka nyumbani kwenu.
Sasa nimeelewa kila kitu. Na hata siku ile nilishangaa wewe mzee kufurahia mwanao kubeba mimba yangu. Kumbe ulikuwa na yako. Na pia simu yako uliosema kwamba utajikomboa, ulikuwa unajikomboa ili mwanangu afe, si ndio? Acha ujinga wewe. Hapo nakuja mtoto. Hapo nakuja na mke. Furahia. Umepata utajiri kwangu.
Dev, haina haja ya kugombana, eh? Kama ni swala la mtoto nitakuzalia mwingine.
Nimesema hivi, sitaki kusikia chochote. Sitaki kusikia chochote, na kuanzia sasa tusijuane.
Baba anaondoka.
Umenieleza vitu vingi sana kuhusu familia yangu. Mimi nilikuwa ninaomba nipate msaada, nahitaji kujua kiundani zaidi familia yangu imekumbwa na nini. Sijui kama unaweza kunisaidia kwa hiyo.
Naweza kukusaidia na kupeleka kwa huyo mzee ambaye anafahamiana na baba yako. Nadhani yeye anaweza kufanikisha kuambia ukweli pia.
Una uhakika ataniambia ukweli?
Bila shaka.
Basi naomba tuende bila kupoteza muda, maana mimi nahitajika kurudi shule.
Sawa, twende.
Mwingine mbe kitenge kwa dada, sintaweza kwenda hivi.
Na usijali tu. Dada, kama kuna kitenge mpatie.
Haina shida. Ngoja niingie ndani nichukue.
Sawa. Ngoja mimi nichukue viatu hapa.
Bora kukosa kitu ubaki na utu, wahenga walisema. Mnapoteza watu kwa tamaa ya vitu, pabaya tunaishia. Kila kukicha afadhali ya jana, mnaficha makucha tunawindana, na ndoto za kutisha usiku mzima, so siri na uma mpaka.